Vijana 551, kati yao wanaume 340 na wasichana 211, wamehitimu mafunzo ya awali ya JKT katika kikosi cha jeshi 830 Kibiti Operation Venance Mabeyo. Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Kibiti Kanali Joseph Kolombo amesema
Muhimu la malezi na mafunzo ya vijana wa JKT kwa kuzingatia miiko na maadili ya wakufunzi. Basi muendelee tu kuendeleza hizo. Pia na matumaini yangu kuwa 830 kitaendelea kuwa chuo bora kutoa mafunzo ya vijana wa JKT.
Akimkaribisha mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini Meja Jenerali Rajab Mabele, mkurugenzi wa operation na mafunzo JKT Kanali Amos Molo aliwataka wahitimu wa mafunzo hayo kutambua kuwa jeshi halitoi ajira bali linatoa stadi za kazi.
Pindi wamalizapo mafunzo ya awali ya kijeshi hujikita katika kujifunza stadi za maisha na uzalishaji mali. Hivyo ni wasihi vijana mkajitume katika kupata stadi za maisha, kwani ni msaada mkubwa hasa katika kipindi hichi ambacho kuna uhaba wa ajira. Izingatiwe kuwa Jeshi la Kujenga Taifa haliajiri bali linafundisha stadi za kazi. Hivyo mzingatie mafunzo ya stadi za kazi mtakayofundishwa.
Naishukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kugharamia mafunzo haya ya JKT kwa vijana wa Kitanzania. Tunaamini serikali inagharamia mafunzo haya kwa fedha nyingi kwa kuwa inatambua umuhimu wa kuwaandaa vijana wa Kitanzania kuwa viongozi bora na waadilifu.
Baadhi ya wahitimu waliohitimu mafunzo hayo pamoja na wazazi walikuwa na haya ya kusema.
Kama kijana Jeshi la Kujenga Taifa, mafunzo haya yanatufunza stadi za kazi, uvumilivu, uzalendo na ujasiriamali. Pia ametusaidia kwenye viwango tofauti, wengine tulikuja hatuna ukakamavu wote, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Afande Rajab Mabele, mkuu wa JKT, alitupa uongozi huu kwa kuja kujisaidia kwenye nafasi na kupata fursa.
Kwa kweli ni mafunzo mazuri sana, yanawaweka vijana kuwa wakakamavu. Wazazi naombeni msiwakataze watoto wenu kuja kujiunga na mafunzo haya, kwa sababu ni mafunzo mazuri sana. Watoto wanakuwa na nidhamu, wana ujasiri, wana uzalendo wa nchi yao. Kwa hiyo ni mafunzo mazuri.
Katika ufungaji wa mafunzo hayo kulikuwa na maonyesho mbalimbali ikiwemo gwaride la mwendo wa haraka, gwaride la mwendo wa pole, kwata pamoja na ngoma za asili ya Kiao.
Mtazamaji, nyuma yangu ni baadhi ya wahitimu wa mafunzo ya awali ya kijeshi ambao wamehitimu hapa katika kikosi cha jeshi 830 Kibiti, ambao leo hii Machi 10 mwaka huu 2023 wameweza kufunga mafunzo haya. Mgeni rasmi katika mafunzo haya ni mkuu wa wilaya ya Kibiti Kanali Joseph Kolombo ameweza kuhitimisha mafunzo haya. Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka katika kikosi hiki cha 830 KJ Kibiti, mimi ni Michael Erasto.